Habari ya kifo cha Esma Boran inavyofika kwa wanafamilia. Baada ya Esma Boran kufumba macho yake kwa mara ya mwisho, nyumba ya Boran ilitumbukia kwenye kimya kizito. Faruk akiwa kazini alipokea simu ulikuwa na simanzi iliyoambatana na taarifa kuwa mama yake Esma Boran amefariki. Faruk aliduaa akimkumbukia mama yake. Fikret akipokea simu kutoka kwa Faruk alihisi miguu yake ikilegea. Kaka, unasema nini? Mama ametuacha. Sauti yake ilitetemeka na kisha alishusha simu polepole akitetemeka kwa mshangao na huzuni. Ipek aliyekuwa naye sebuleni aliona uso wake ukibadilika ghafla. Fikret, kuna nini? Lakini kabla hajajibu, machozi yalimtoka na akashindwa kusema neno. Adem aliyekuwa mbali na kasri alipokea habari kupitia simu ya Gunes. Awali alikaa kimya kwa sekunde chache kana kwamba akili yake ilikataa kusikia maneno hayo. Esma Sultan amefariki. Maneno hayo yalikuwa mazito mno kwake. Ingawa uhusiano wake na Esma ulikuwa wa kupanda na kushuka, alihisi pengo kubwa ndani yake. Dilara alishikilia kifua chake, machozi yakimtiririka usoni. Mungu wangu, mtoto wangu hatapata nafasi ya kumjua Esma kama nilivyotaka. Hatimaye Ipek na Akif waliokuwa wameshikana mikono walifika kasri la Boran. Walipomwona Faruk akiwa amekaa pembeni ya mwili wa Esma akiwa kimya, macho yake yakionyesha maumivu makubwa, Ipek alishindwa kujizuia na akaangua kilio. Familia nzima ilikusanyika karibu na kitanda cha Esma. Hakukuwa na maneno ya kusema, maumivu yalikuwa makubwa mno. Kasri lilihisi kuwa tupu bila sauti yake kali na uwepo wake wenye mamlaka. Baada ya muda mfupi, Fikret alipiga simu kwa Senem, dada yake Sureya, na kwa Begum aliyewahi kuwa sehemu ya familia yao. Kila mtu aliyepokea habari hiyo alihisi kana kwamba dunia imesimama kwa sekunde kadhaa. Baada ya muda, nyumba ya Boran ilianza kujaa watu waliokuja kutoa heshima zao. Bursa nzima ilihisi pengo la kuondokewa na mwanamke aliyekuwa nguzo ya familia hiyo. Mazishi yalipokuwa yanaandaliwa, Faruk alisimama mbele ya familia yake akisema kwa sauti nzito lakini yenye nguvu, "Mama alitufundisha kupambana na kupendana. Hatutamwangusha." Kwa namna fulani, hata katika huzuni yao, walihisi kama Esma bado alikuwa pamoja nao katika kila kona ya kasri, kwenye kumbukumbu zao na ndani ya mioyo yao.